Maafisa wawili wa polisi wa utawala wanazuiliwa katika kituo cha Maralal, kaunti ya Samburu kwa tuhuma za ulanguzi wa tani 2 za mbao kutoka kwenye ule mti wa msandali. Maafisa hao wanadaiwa kutumia lori ya polisi kusafirisha miti hiyo ambayo ni nadra yenye thamani ya shilingi milioni 2. Mwanahabari Mark Namaswa anaarifu kwa kina.
Kinaya cha gari la kutumika kukabiliana na uhalifu kugeuzwa chombo cha uhalifu kikijitokeza maeneo ya Maralal. Maafisa wawili wa polisi wakinaswa wakisafirisha misandali kutumia lori hilo.
Wambo Police Station walipata habari ya kwamba kuna lori ilikuwa inabeba miti ambayo imeharamishwa, yani sandalwood, kutoka mahali inaitwa Ngilai.
Maafisa hao waliwaandama polisi wenzao na kuwapata eneo la Mugur, msako ukivumbua tani 2 za misandali au sandalwood.
Ndani yake kulikuwa na inspector wa AP ambaye alikuwa in charge na dereva moja ambao tumewakamata na tumeweka hapa Maralal Police Station pamoja na gari yenyewe ambaye usajili wa namba ni GKB 734F.
Imebainika tiketi ya kazi ya lori hilo ilitiwa sahihi tarehe 7 Julai na inashukiwa kutumika kwa shughuli haramu tangu siku hiyo. Misandali ni miti nadra na ya bei ghali na hutumika kutengeza mafuta na manukato, lakini ukataji wake umeharamishwa nchini Kenya. Mark Namaswa, Dira ya Wiki, KTN News.